Mambo matatu yataamua, mambo matatu au manne yataamua ubatizo, ujazo au athari za Roho Mtakatifu ziwe vipi, kwa upana upi na kwa uzito upi na kwa namna ipi kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, Luka 11:13 anaweka vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Luka 11:13 anaweka vizuri. Jambo la kwanza liko hapa, inategemea na vile ambavyo umemtambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Vipi umemtambua? Vipi unamtambua? Na vipi umejenga kiu ya kumtaka Roho Mtakatifu? Unajua, usipomtambua huwezi kujenga kiu. Kiu inatengenezwa na vile umemtambua, vile umemwelewa, vile umemsikia, vile ukamwelewa, vile wewe binafsi ukamtambua, sio kama mimi nilivyokufundisha, vile ulielewa, alafu sasa na wewe mwenyewe ume brainstorm then umemtambua. Anasema basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho wake Mtakatifu hao wamuombao? Zingatia maelezo anayotamka. Anasema ninyi mlio waovu, akiongelea uzazi, baba, kama ambavyo mnajua kuwa wazazi wanajua kuwapa watoto wao vilivyo vyema, basi vivyo vivyo Baba wa mbinguni atazidi sana kutupa kipawa cha Roho Mtakatifu. Nilikufundisha nikakwambia hivi, Roho Mtakatifu sio rewards, sio zawadi, sio kitu ambacho Mungu anakupatia sawa sawa, Sawa sawa, eti kwa sababu ya mambo A, B, C, D uliyoyafanya, eti kwa sababu ya kazi au utumishi fulani uliokuwa nao. Noro haiko hivyo. Roho Mtakatifu ni gift, ni kipawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. By the way, ndio kitu ambacho Mungu anategemea katika uchanga na udhaifu na uelewa mdogo ambao muamini anaweza kuwa nao, atakitaka, na Mungu Roho Mtakatifu huwa anakiachia sana, na anatoa kielelezo kama isivyowezekana kwa mzazi, kwa baba, kwa mama kumpa mtoto wake vilivyo vyema, basi Mungu aliye juu yeye hatazidi zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya! Watakatifu, naomba niwaambieni, niliwahi kusema hapa na huu ni ukweli, mzazi ndio mtu pekee ambaye mara zote anatamani na shauku yake ni kuona mtoto wake akipata yaliyo mema kuliko yeye. Kweli sio kweli? Anatamani kuona mtoto wake akifanikiwa kuliko yeye. Kweli sio kweli, rafiki zangu? Sasa anakwambia Mungu ni zaidi ya mzazi, Mungu ni zaidi ya baba, ni zaidi ya mama, ambaye yuko tayari kukukirimia vilivyo vizuri kuliko alivyo navyo yeye. Mungu yuko tayari kukukirimia vilivyo bora kuliko kawaida, na kilicho bora kuliko chochote ni ubatizo, ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Wangapi tunaelewana hapo? Lakini zingatia kumtambua na kiu ulionayo, kumtambua na kiu ulionayo. Daudi anasema kama ayayala ayatamanivyo maji ya nini ya mto, ndivyo ilivyo nafsi yangu, ndivyo ilivyo nafsi yangu, ndivyo ilivyo nafsi yangu. Ile kiu inayozungumziwa hapa ni kiu ambayo haina mbadala, ni Roho Mtakatifu peke yake anahitajika. Ukibanwa na kiu ya maji utahitaji soda, unahitajiki soda pale, tunahitajiki juice nor. Unapopigwa na kiu ya maji huwa unahitaji maji. Naomba Mungu Roho Mtakatifu, hebu zingatie hiyo component ya kwanza. Lakini namba mbili inategemea intimacy confessions. Bwana asifiwe sana. Ile toba, hitaji la utakatifu la ndani. Haleluya. Sio la kanisa, sawa sawa, sio la mchungaji, sio la kumwogopa mshirika, nor lile la peke yako. Yaani unajivunia, unatamani usafi wa ndani. Haleluya watakatifu. Na Yohana 16:13 anafafanua pale. Nikawaambia hivi, Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Yeye akubaliani na akubaliani Akubaliani na hatokubaliana na hawezi kuridhia matakataka. Ni msafi sana, ni wa viwango sana, pamoja na kwamba ana shauku, Mungu ana shauku kukupa kipawa hichi bila masharti, lakini lazima, Bwana Yesu asifiwe, maandalizi yao yamefanyika. Na andalizi namba 1 ni usafi. Haleluya, haleluya. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho Mtakatifu wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, awatie kwenye kweli yote. Kweli ni nini? Kweli ni Kristo. Kristo ni nani? Kristo ni Masihi. Masihi ni nani? Masihi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu, haleluya watakatifu. Jamani, hii kweli yote ni zaidi ya zile amri 10. Hii ni zaidi ya visheria vya ndani ya kanisa na vya nje. Hii ni zaidi ya taratibu za familia au za jamii au za taifa au za kanisa. Hii kweli ni Kristo kinachoongelewa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Yaani atakutia katika Kristo mazima. Haleluya. Alafu hutaonekana wewe, hutakuwa tena, bali Kristo. Ndipo unapata wimbo unasema, sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Waefeso 5:18, tupa pale haraka. Hapa nachoongea hapa ni hiki. Nimewahi kuishi na walevi. Kuna watu hata amechoka vipi kazini, amekimbia nyumbani, mashahidi, utaona ni baba au ni mama au ni mtoto, atasema atatoa viatu. Mwingine anatoa kama anafukuzwa na mwizi, akishatoa utaona amepanda bodaboda au amegeuza gari, anarudi wapi? Ba. Bwana Yesu asifiwe. Na kila siku lazima waripoti wapi? Ba. Mnaona hizo ba, mpaka vile viti vinajulikana kwamba hapa anakaaga fulani. Na ukifika unakuta wameweka karatasi kwamba reserved. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba huyo atakuja tu, sawa sawa. Kwa hiyo ule uaminifu wa mlevi kwamba kila siku unaonaga pale, sawa sawa. Anachokiongea hapa anaposema hivi, tena msifanyaje? Msilewe kwa mvinyo. Ashukuriwe Mungu, Paulo alikuwa anaujua mvinyo. Na mimi naelewa anaposema hivyo kwamba sasa ile rhythm ambayo tulikuwa tunaipata kwenye nini? Unajua mlevi kiukweli hawezi kufanya kitu chochote kabla hajalewa. Ni utegemezi mbaya sana. Hawezi. Sasa anachoongelea hapa ni kwamba kuanzia sasa, ili mambo yanyoroke, geuza utegemezi wako katika jina la Yesu. Kuna kitu ambacho unakitegemea kupata rhythm ya kufanya mambo yako. Whether ni chakula fulani, whether ni mtu fulani ukikutana naye, whether ni mazingira fulani, whether ni biashara, whether ni kazi. Kuna kitu ukikiona unabadilika mpaka uso. Yeye ndio ule ulevi wako. Sasa change from there, twende hapo. Kuanzia sasa tamanini kufanyaje jamani? Badala ya kulewa kwa pombe, badala ya ile rhythm naipata kwenye pombe, kuanzia sasa tusitafute huko. Maana yake kuanzia sasa hakikisha ile tabia ya mlevi ya kutegemea kilevi kila siku mambo yaende, iwe ni tabia yako ya kutaka kujaa Roho Mtakatifu kila siku ili mambo yaende kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nataka kuanza kulima, siwezi kulima kabla sijamtaka Roho Mtakatifu. Amen. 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 Kabla hujafanya chochote, tamani kwanza rhythm. Bwana Yesu asifiwe sana. Steam yako iwe ni Roho Mtakatifu. Amen. Anasema lakini Saul ambaye ndiye nani? Paulo akiwa amefanya. Sasa hapa anasema haijasema akiwa, inasema naye Paulo akajaa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi hapa itasema, ehe, ndio nilitaka hiyo. Then Saul, who also is called not Paul, filled with the Holy Ghost, set his eyes on him. Hallelujah. Amekaa, kumbe mbele yake kuna mwanga anaroga. Kumbe mbele yake kuna mchawi anawanga. Lakini akiwa kwenye mazingira, Biblia inasema akajaa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitafutie na Petro, akajaa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba andiko lingine kama hilo. Akajaa. Alipojaa, ona kinachotokea. Macho yakafanyaje jamani? Nimeshafundisha macho yakafanya nini? Yakajaa, akamuona yule mtu aliyemheshimu, aliye pembeni ya mheshimiwa mfalme au rais, ambaye anaona ndio msaada wake. Kumbe yule hakuwa msaada, ndiye aliyekuwa nani?
Kizuizi aliyekuwa anazuia kazi za Mungu zisitendeke kwenye maisha ya yule jamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu havitawezekana kwa upako wa leo. Hapa nikupe fundisho, naomba nikwambie, upako wa jana, ujazo wa jana, maombi ya jana, ujazo wa jana hauwezi kukuzuia leo usirogwe. Nani ananielewa? Nani ananielewa? Paulo pamoja na upako aliokuwa nao na nguvu alizokuwa nazo, bado Bwana Yesu asifiwe sana, alipigwa kitu na Elima akaweza kuona mchawi, na akawa anahubiri kwa muda mrefu, na jamaa akawa anazuia nini? Mahubiri yake yasiwabadilishe watu. Bwana asifiwe sana. Yeye anabariki watu, yeye jamaa anageuza yale maneno yanakuwa baraka kwa watu. Anabariki watu, yeye anageuza. Kuna wakati unajikuta unafanya vizuri kwa mume wako, lakini muda wote yeye anatafsiri vibaya. Kuna wakati unafanya vizuri kwa mke wako, yeye anatafsiri vibaya. Kuna wakati unafanya vizuri kwa familia yako, hawaoni chochote. Kuna wakati unafanya vizuri kwa jamii yako, lakini upati matokeo unayoyakusudia. Unasema ni kama napoteza muda wangu hivi, sijui nifanye nini, nieleweke. Sikiliza, kuna kina Elima ambao kazi yao ni kuzuia muda wote makusudi na mapenzi ya Mungu kwenye jamii unayohudumia yasionekane, na uwezi ukawajua hawa mpaka ujae Roho katika jina la Yesu. Paulo akajaa. Haleluya watakatifu. Upako wa jana hukumsaidia, ule ujao wa jana hukumsaidia, mpaka pale alipojaa tena. Geukia jirani yako, mwambie ni movement ya kujaa katika jina la Yesu. Mwambie kwa kumaanisha, rafiki, lazima ujae tena kwa jina la Yesu. Mbona hamwambiani nyie? Au hatuko pamoja nini hapa? Au tayari Elima ameingia kazini? Hebu sema kwa Elima, umeshindwa kwa jina la Yesu. Simama juu, simama juu haraka haraka, vitu vingine tusipoteze muda hapa. Simama haraka, simama, simama. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Huku unazunguka zunguka, katika jina la Yesu. Ninaiondoa roho ya Elima mahali hapa. Ninaikataa roho ya Elima mahali hapa. Ninaikataa roho ya Elima mahali hapa. Haijalishi ni nani, lakini naikemea kwa jina la Yesu. Roho yoyote inayezuia mapenzi ya Mungu kutimia kwenye maisha yangu siku ya leo naikataa kwa jina la Yesu. Angalia kushoto na kulia. Kama uko salama kaa, kama upo salama hama ulipoketi. Haleluya. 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 Nawaomba tena katika jina la Yesu. Acha mazoea kwenye haya maisha, kila siku ni mpya. Haleluya. Haleluya. Huna upako wa Paulo wewe. Huna upako mafuta ya Paulo. Amefika pale kaongozwa na roho, lakini jamaa mchawi alimdhibiti. Anapiga mpaka jasho linatoka, viingio wala yani watu wako vile vile. Unachunga kanisa mwaka wa kwanza liko vile vile, washirika wako vile vile, mwaka wa pili yuko vile vile, wako vile vile. Na wewe usiyebadilika na kuamuru leo ubadilike kwa jina la Yesu. Achana na historia za jana, achana na wokovu wa jana. Mimi naomba nikwambie, ifika hatua kwamba kila siku okoka tena katika jina la Yesu. Kila siku jaa tena katika jina la Yesu. Kila siku omba tena katika jina la Yesu. Kila siku uliza tena katika jina la Yesu. Ndio maana ya Roho Mtakatifu. Haleluya watakatifu. Anasema kuanzia sasa msilewe tena nini? Mvinyo, matakataka, mabuzaa, madengerua na kadhalika. Kuanzia sasa mjazwe Roho Mtakatifu. Ukifika nyumbani, kabla hujaingia unavua viatu, wanasema karibu dadi. Pale unakovuaga viatu ulizoea zamani, unavua unaripoti ba, unavua unaenda kwanza nyumbani kwa Bwana katika jina la Bwana. Amina. Na kama ni nyumbani umetengeneza kona chemba fulani watoto wanaijua, unaelekea pale kwanza, unaita hata dakika zako 5, ukimaliza ndio unakuja kukutana na watu, mambo yanaenda katika jina la Yesu. Tangu sasa geukia jirani yako, mwambie kuanzia leo katika jina la Yesu tunajaa kwanza, ndio mambo yanaendelea. Jifunze kuwa wa kwanza. Bwana asifiwe sana. Yule jamaa alisema hivi, malaika huja na anatibuaga nini? Maji, na aliye wa kwanza ndiye anayefanyaje? Anapona. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu, naomba Roho Mtakatifu, tengeneza shauku ndani yangu, badilisha DNA zangu. Badala ya kuwa mshabiki wa mpira, badala ya ushabiki wa uovu, badala ya ushabiki wa pesa, niwe shabiki kindakindaki wa kujaa Roho Takatifu katika jina la Yesu. Amen. Sasa kwa nini Anasisitiza kwa mzigo mzito namna hii? Kwa nini anasisitiza Paulo kwa mzigo mzito namna hii? Jaa Roho katika jina la Yesu. Mambo matano kwa nini anasisitiza hivi. Namba moja ya kuzingatia, maisha ya Mpentekoste yoyote, Mungu amekusudia maisha yetu yawe juu. Mwezeshaji wa kukuweka pale Mungu alikokusudia, weka Luka 24:49, Luka 24:49. Mwezeshaji wa kukuweka pale alipokusudia ni Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu. Pesa haiwezi kukufikisha hapo, naomba niwaambieni. Haleluya. Ngoja niwaambieni nyinyi watakatifu, Mungu akuumba vitu ili vitufikishe tunakotaka kufika. Mungu akuumba vitu, akutengeneza chochote ili kikufikishe pale alikotaka au unakotaka. Amen. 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 Roho ndiyo inayoweza kutufikisha pale tunakotaka. Tope lililokuwa ni wewe lilipopuliziwa roho ya Mungu likageuka likawa nafsi hai. Sio pesa. Unanipata vizuri? Sio elimu. Vyote hivyo, pesa, elimu ni vya muhimu, lakini havina kitu kwenye maisha yako, ila ni vya muhimu. Roho ndiyo iliyobadilisha tope. Wewe ni mavumbi. Yaani naomba nikwambie, uko hivi kwa sababu ya Roho Mtakatifu katika jina la Bwana. Sasa kama Roho aliweza kubadilisha tope lisilo na thamani, usiye na thamani, leo umekuwa mwanamke, leo umekuwa mtu, tena mama, baba, msomi. Naomba nikwambie, hiyo dili usiachie katika jina la Yesu. Bado ana mengi na wewe. Kama alikutoa kwenye tope, amekufanya unakuwa nafsi hai, bado kuna mahali anakupeleka. Na naomba hime shime, nimetumwa kutangaza, twendeni katika jina la Yesu. Wapi? Kule anataka. Haleluya. Anasema hivi katika lile andiko letu linasema hivi, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya nani? Ya Baba. Lakini kaeni wapi? Humu mjini hadi mvikwe uwezo utokao wapi? Juu. Haleluya, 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 haleluya. Kaeni humu mpaka mfanye nini? Mvikwe. Usijidanganye. Sawa sawa. I say, pale dukani, pale ofisini, pale kwa wapi musta ya sukari, sio pabaya, lakini sikufichi, unapaswa, sio kipaumbele cha kufikia unakotaka. Amina watakatifu, amina watakatifu. Anasema hivi, acha yote, tulia kwanza, uvikwe uwezo utokao wapi? Juu, ambao anaitwa Roho Mtakatifu. Mimi nakwambia una vyeti vizuri, lakini watakwambia kwa vyeti hivi hakuna kazi yako hapa. Jaa kwanza katika jina la Yesu. Mwambie mwenzio, jaa kwanza Roho kwa jina la Yesu. Jaa kwanza, nenda kasome, utaziona distinctions. Jaa kwanza, kafanya biashara, utaona pesa inavyokuja. Jaa kwanza, tafuta mchumba, uone utakavyopata mume mzuri na mke mzuri. Jaa kwanza, anzisha huduma, ndio utaona vile kanisa zuri na utafurahia huduma. Jaa kwanza, tengeneza ndoa, ndivyo utaiona vile ndoa ina raha. Naomba nikwambie, jaa kwanza, nenda kanunue shati uvae, nenda kanunue suruali uvae, nenda kanunue gauni uvae, hata kama ni mitumbani linauzwa 300. Sikufichi, ukitokelezea barabarani watu watauliza, hii umenunua wapi? Wai, ulijaa kwanza ndio ukachagua vazi la kuvaa katika jina la Yesu. Mambo mawili, kwa nini nasema hivyo? Sikiliza, fungua kile kitabu kizuri cha Zaburi 33:6. Zaburi 33:6. Zaburi 33:6. Utasoma kwa muda wako. Zaburi 33:6 anatupiga hivi. Katika Zaburi 33:6 anasema hivi. Ana introduce mambo kadhaa. Anasema kwa neno la Bwana mbingu ziliumbwa, na kwa jeshi na jeshi lake lote, na kwa pumzi ya kinywa chake, na kwa pumzi ya kinywa chake, na kwa pumzi ya kinywa Take. Mambo mangapi watakatifu anayatamka pale? Neno lake na pumzi yake, neno pamoja Roho Mtakatifu. Nisikilize katika jina la Yesu. Hivi vitu viwili, neno lake, pumzi, roho lake, ndio msingi, ndio nguzo ya chochote unachotaka kisimame kwenye maisha yako. Narudia, ndio msingi, ndio nguzo ya chochote unataka kisimame kwenye maisha yako. Umesikia? Umesikia? Unataka Mungu afanye kitu kitakachosimama. Haya mambo mangapi nimekwambia? Mawili. Niangalie vizuri katika jina la Yesu. Mwanzo 1:1 inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Na nchi. Na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena nini? Utupu. Na wote mnajua. Na wote mnafanyaje? Mnajua kwamba Mungu aliumba kwa kutumia nini? Neno. Si ndio watakatifu? Kwa kutumia nini? Neno. Lakini hivi vyote vilivyoumbwa, sawa sawa watakatifu, vilikuwaje? Vilikuwa na tumaini? Vilikuwa na tumaini? Vilikuwa na mwelekeo? Nenda pale mbele. Anasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa nini? Juu ya uso wa nini? Juu ya uso wa nini? Uso wa maji. Roho wa Mungu akaanza kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu alipoanza, Roho Mtakatifu, hii dunia iliyokuwa shapeless, haina chochote, ovyo ovyo, ilipata mwelekeo, ikaanza kutofautisha, ikaanza kuweka vitu sawa. Unaona vinavyoendana? Neno liliumba vikawepo. Asa, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura. Neno, tope likatengenezwa, si ndio hivyo watakatifu? Lilikuwa linafaa chochote? Lilikuwa lina uzuri wowote? Lakini limetengenezwa. Sawa sawa jamani, eh? Sawa sawa jamani. Sawa sawa jamani. Sawa sawa jamani. Lakini kwa Roho alipolipumulizia Roho, lile tope likabadilisha mwelekeo, likawa nafsi hai. Haleluya watakatifu. Naomba nikutangazie leo katika jina la Yesu. Haya maisha yako wewe unayenisikiliza hapa, wewe unayeniongelesha, unayenitazama hivi, naomba nikwambie katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hayupo tu kukufanya wewe mtu wa kelele. Naomba nikwambie yuko kukutransform kutoka kwenye matope, hali ya kutokueleweka, hali ya kutokuwa na thamani, hali ya kukanyagwa kanyagwa kama tope, na kukuinua juu na kuwa mtu mwenye identity, mtu mwenye PO box, mtu anaeleweka. Kama unalitaka lipokee, liwe lako na jitabirie katika jina la Yesu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba moja sasa nilikwambia yale mambo. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu. Mwanzo 1 mstari wa 2 na wa 5. Nimeiongea, utaweka hapo. Mwanzo 1 mstari wa 2 unataka na wa 5. Roho Mtakatifu anasababisha, anaweka mpangilio mubashara kwenye maisha ya mtu. Nisikilize hapo nikwambie katika jina la Bwana. Mungu anatamani kuona maisha yako yana mpangilio. Wakati wa kuzaliwa ukaitwa mtoto, ana mambo na wewe katika utoto wako. Sema amina. Kuna wakati wa ujana, mambo ya utoto yanakoma, anaanza kudili na wewe. Kuna vitu ana impact kwenye maisha yako vinavyohitajika katika ujana wako. Sema amina. Huo ni mpangilio. Nimesema Roho Mtakatifu analeta mpangilio kwenye maisha yako. Utaratibu, oda, mkakati. Sema mkakati. Sema mkakati. Sema mkakati. Anaweka mpango mkakati kwenye maisha yako. Nje ya Roho Mtakatifu, maisha ya mwanaume au mwanamke, hata awe nani, yanakosaga mwelekeo, yanakosa mpangilio. Mungu hataki hicho kitu kwenye maisha yako. Wakati wa kununua baskeli ukifika, ninunue. Wakati wa gari ukifika, niendeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpangilio. Wakati wa kusoma ukifika, nisome. Na kwa sababu ni wakati wa kusoma, nifaulu. Maisha yenye mpangilio. Lakini sikufichi, shetani yuko kinyume cha hicho. Utaona kuna watu maisha yake, yani ukimwangalia hivi unajuta kwa nini ulimwangalia. Roho Mtakatifu anaposhuka huwa anadhibiti mvurugiko kwenye maisha yako na ana install software divine spiritually ambayo inaleta mpangilio kwenye maisha katika jina la Yesu.
Njaa inapiga nchi. Ibrahimu anasikia njaa, kumbe ni mchezo unachezwa pale, maisha yanataka kuvurugwa. Anaona njaa, anakimbilia wapi? Misri. Kule Misri shetani ameshaandaa mkakati, mke anaibiwa, mke anaibiwa, mke anapewa mjakazi. Mungu anaingilia na waokoa. Wanapoondoka wanaambia huyu mjakazi tuliwapa, ondokeni naye. Mjakazi anaenda kuishi kwake. Mara anazaliwa nani pale? Ishmaeli. Amevuruga maisha mpaka leo Israeli wanavita watoto wake. Ni mbarikiwa, ana ahadi ya Mungu, lakini mpaka leo uzao wake unateseka. Why? Alikosea mahali adui akayavuruga. Njoo kwa mtu ambaye Roho Mtakatifu aliyatamia maisha yake, akaweka oda, mpango mkakati, anaitwa Isakar. We, mambo yameharibika. Anasema hapana, vitu havinipeleki mahali, hali hainipeleki mahali, mazingira hayanipeleki kokote. Mimi asili yangu ni roho, roho ndiye atakayenipeleka kokote. Hakupiga hatua akasema sitoki hapa hata kama pana njaa. Bwana roho akajaa roho. Alipojaa roho, roho kama kawaida yake akishuka masikio yanafanya nini? Yanafunguka, na macho yanafanyaje? Yanafunguka, yanaona visivyoonekana. Anaambiwa sikiliza, hapa hapa Gerari panda mbegu. Watu wote wanakimbia, tumia we kama nini? Fursa. Na Waswahili wanasema penye uvia penye kavia tia nini? Penye kavia, au nimekosea? Ile methali inasemaje? Palipo na uvia tia nini? Tia nini? Rupia, eh? Penye uvia wetandika rupia. Akaona hii ndio yenye uvia, njaa imetinga, kila mtu anakimbia akamwaga rupia pale, akatandika mbegu. Wote walioenda Misri walirudi wakanunua chakula Gerari. Na kuombea Mungu aweke mpangilio kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Na uthibitisho ni hilo andiko nilokupa, Mwanzo 1:1 anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Zingatia maandiko ninayokupa wewe. Kitabu changu ni cha Mwanzo. Nilikupa kitabu cha Mwanzo, nilikwambia niwekee Mwanzo pale. Sawa sawa. Anasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Nayo nchi Mungu ilikuwa tupu tena nini? Bila umbo, na giza lilikuwa juu ya nini? Ya uso wa nini? Wa vilindi, vuru vuru, varu varu. Haina uelekeo, ukiwa kila saa uko tu hivi. Una pesa ueleweki, hauna ueleweki, umejikunyata kama kibibi cha miaka 26, kama cha miaka 35, kumbe ni kibinti tu cha miaka 21. Umekujipinda kama mzee wa miaka 89, kumbe ni kijana wa miaka 45. Tuko pamoja katika jina la Yesu. Varu varu. Lakini piga pale mstari wa mbele wake, anasema hivi: ilipokuwa hivyo, roho ya Mungu hapo ndo napapenda sasa, imewekwa ara kubwa. Roho Mtakatifu akatulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Vurugu yametulia tu, tulia ndo mambo yanatokea. Ukiona kimya jua kishindo kinakuja. Mungu akasema iwe nini? Nuru. Ikawa nuru. Giza likafanyaje? Likaondoka. Unaona kinachotokea pale? Mungu anaipangilia nini? Dunia. Amen. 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 Naomba chochote kilichovuruga maisha yako leo Bwana anaenda kuyapangilia katika jina la Yesu. Kama kuna ugonjwa umevuruga maisha yako, Bwana anaenda kuyapangilia upya. Na anayapangagaje? Anaondoa kile kilichovuruga, anaingiza chenye utaratibu na kukupa mpangilio na uanze kusomeka katika jina la Yesu. Ulikuwa hujanyonyesha watoto, anaondoa kilichozuia, anaimpati kitu kipya, unaanza kunyonyesha na watu wanasema yule asiyenyonyesha sasa ananyonyesha. Umepata bioboxi, ukiwa umeondoka, giza limeondoka, nuru inaingia. Naomba iwe kwako katika jina la Yesu. Ni umaskini unavuruga maisha yako, Bwana anaenda kuondoa kama ilivyo. Roho wa Bwana anaondoa. Naomba nikwambie, kila roho aliposhuka vitu vilikaa sawa. Jamani, kwa nini tusilewe huyu roho kama walevi? Simama juu katika jina la Yesu. Wanafunzi wakamwambia Yesu, hivi majira haya ndio utawarudishia Israeli nini jamani? Unaturudishia ufalme? Akamwambia, nyie ndio akili mbovu ile ile, hivi mtabadilika lini? Achaneni na vitu vidogo hivyo, nyie jaeni roho, mtavikwa nini nini? Nguvu, nanyi mtakuwa nani? Watakatifu, mashahidi. Nini maana ya shahidi? Mungu atakuweka mahali palipokuwa juu, utakuwa shahidi, atakuweka mahali palipokuwa juu, na kila mtu atakuona, na kila Kuona atasema ni Bwana, na kila atakayekutazama atapata majibu ya maswali yake. Hii ndio maana faida ya kujaa Roho Mtakatifu. Yeye anapojaa analeta mpangilio kwenye maisha katika jina la Yesu. Nikwambie kitu ukiwa umesimama, Roho Mtakatifu analeta mpangilio kwenye maisha yaliyovurugika. Ukisoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza, weka tu pia pale Wakorintho wa kwanza 14:40, anasemaje? 1 2 twende. 1 2 3 kanisa. Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu, sio ovyo ovyo. Na anayeweka mambo kwenye utaratibu, tumesoma mstari wa 5, Roho wa Mungu akatulia juu ya maji, akaanza kuseparate maji ya juu na maji ya wapi? Ya chini. Ya juu yakaitwa anga, ya chini yakaitwa nini? Bahari. Akaanza kuseparate nchi kavu na maji. Kwenye nchi maji kukaitwa bahari, penye nchi kavu pakaitwa ardhi, na watu tukaishi. Anashuka anaweka utaratibu. Mungu Roho Mtakatifu anatengeneza utaratibu kwenye eneo la uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashangaa una plani biashara na inapangika mama, katika jina la Yesu kabisa, sio kupiga piga makelele hapa, sawa sawa. Roho Mtakatifu anasema kwenye andiko tulilosoma, Bwana Yesu asifiwe sana, anasema taa haiwekwi chini, taa inawekwaga wapi watakatifu? Juu. Nyinyi ndio taa ya Bwana. Maisha yenu ni taa, maisha yenu ni gazeti linalotakiwa kusomwa ni kwenye eneo la biashara, eneo la uchumi. Mungu anataka akutumie wewe kuwa darasa la uchumi katika jina la Yesu. Anakuweka mahala fulani kwenye kasekti fulani ka business, ka miradi, alafu watu wote wanakutazama. Badala ya kutumia mifano ya wapagani na watu wa umizimu, watu wanakutazama mlokole, wanasema biashara ya mlokole. Kama ni kwa habari ya kazi, Mungu Matthew aise, usifanye fanye tu kazi pale. Hii ndio mpango wa Mungu. Usikubali mvurugiko wa kipepo uingie kwenye ofisi yako. Watu wanakuja wanakukanyaga, wanaenda, wewe uko pale pale. Watu wanakuja wanapata promotion. Hapana, haiko hivyo. Roho anaposhuka, kitu cha kwanza ile ofisi inapangiliwa katika jina la Yesu. Unawekwa pembeni, anaingia mwenyewe, anaipangilia namna ya kuingia, namna ya kutoka, namna ya kukaa, namna ya kusimama, namna ya kuendesha. Roho Mtakatifu anapangilia. Unashangaa uchumi unaanza kuenda. Na nimekufundisha, anasema mimi ndiye Bwana Mungu nikupae nguvu na akili za kupata uchumi. Utashangaa watu wote wamekaa, unashangaa mtu anaibuka na biashara ya ajabu. Munaulizana, hivi hii biashara alijuaje? Unashangaa watu wanasema jamani, hapa mahali ni pazuri. Mnaposemaga mahali ni pazuri, tuwe wa kweli, ni baada ya kumwona mtu ameweka kitu na kinatoka. Sasa hiyo haitakiwi iwe kwa wapagani, inatakiwa iwe kwenu katika jina la Yesu. Nasema Mungu Roho Mtakatifu anapotubatiza, tunapojaa, moja ya assignment anayesimamia ni kuweka mpangilio kwenye biashara zako, kwenye utafutaji wako. Unashika hichi, unashangaa na kukwambia acha mwanangu, acha mwanangu, unataka kung'ang'ania, acha. Watu wanakwambia hapo hapo, unashangaa anakwambia nimesema acha. Kama alivyoisuka dunia akauambia usiku ngaa usiku, mchana bakia mchana, maji iwe kule, ardhi iwe kule. Analitengeneza hilo tumbo, afya yako inapangiliwa, unakuwa na kitu kinaitwa divine health. Kwenye kitabu kile kizuri cha waraka wa tatu wa Yohana anasema, mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake afya yako haitegemei yule daktari, inategemea roho katika jina la Yesu. Uliwahi kufa wewe, uliwahi kuwa matope wewe, uliwahi kuwa udongo wewe, ni roho alitia mpangilio, akashuka kwenye lile tope lisilo na mwelekeo, kwenye lile tope lisilo na mwelekeo, akalijaa lile tope likapata mwelekeo, mikono ikajikunja, uso ukatokea, macho yakaona, miguu ikatembea, akili zikawepo, ubongo ukafikiri. Ni roho aliweka ule mfumo, akaondoa mvurugiko wa matope na mawe usio na mwelekeo. Roho Mtakatifu anaweza akaleta, anaposhuka Anaimpati mfumo, utaratibu. Nimekwambia anaposhuka, jambo la kwanza anainstall mfumo, anainstall utaratibu. Na katika Wakorintho anasema ni lazima mambo yote yanayohusu maisha yako yaende kwa utaratibu, yaende kwa uzuri. Ni lazima kila kinachohusu maisha yako kiende kwa utaratibu, kiende kwa uzuri. Wanawake, maumivu ya tumbo la uzazi ni siku 3 na zimeenda nyingi ni siku 4. Kwa nini zinakuja 7? Kwa nini inakuja wiki 2? Kwa nini inaenda hata mwezi? Oh, rika sheta rabo seke. Naomba nikwambie, kuna mkono wa mtu umevuruga mambo hapo, kuna mkono wa mtu umeharibu mambo hapo, na huyo mtu ni shetani. Lazima tutake mkono wa Bwana, tumtake Roho Mtakatifu ashuke, na anaposhuka itabaki 3, itabaki 3, itabaki 3, itabaki 3, itabaki 3. Afya yako imevurugika, wamekutupia majini, wamekutupia mapepo, yamevuruga kila kitu, kila kitu. Moja imekuwa 9, 9 imekuwa 1. Roho anaposhuka, mstari wa 5, akaanza kuyapangilia. Weka mkono juu, hasira ya Bwana iwake juu yako. Chochote kilichoharibika kwenye maisha yako, unahitaji mkono wa kumena, unahitaji kujaa Roho, unahitaji kujaa Roho. Mbona ni rahisi hivi nyie? Unahitaji kujaa Roho. Mungu hakuchanganyikiwa eti mambo hayaendi, eti dunia imekuwa ukiwa. Mungu hakuchanganyikiwa eti mbona nchi imeharibika. Mungu hakuchanganyikiwa, yeye alitulia akaruhusu Roho Mtakatifu afurike kwenye nchi. Roho akafurika, akafunika yote, akafunika, akaanza kupangilia. Sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Hujanielewa? Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe ni msaidizi, wewe ni msaidizi, wewe msaidizi unayesimama na mimi wakati wote, wakati wote, wakati wote, unayesimama na mimi hata milele, hata milele. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe ni msaidizi unayenitetea katika yote, katika yote, katika yote, katika yote, katika shimo la uharibifu unaingia na mimi, unaingia na mimi, hauniachi peke yangu. Kifungoni unaingia na mimi, kwenye mauti uko na mimi, kaburini uko na mimi, kuzimu uko na mimi, kwenye maanguko uko na mimi, kwenye kusimama uko na mimi. Leo hii Roho Mtakatifu, nimeamua kukung'ang'ania kwa sababu ninaamuru, nina command maisha yenye utaratibu, nina command, ninaamuru mpangilio sahihi kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila jambo, kila jambo litatendeka kwa uzuri na utaratibu. Wakati wa kuolewa nitaolewa, nitaolewa. Wakati wa kuzaa ninazaa, ninazaa, ninazaa. Wakati wa kulea ninalea. Roho yoyote inayovuruga mambo yangu, maisha yangu, ama zake ama zangu, leo tena ninajaa, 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 ninaongezeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa habari ya chochote kilichoharibu afya yangu, kwa jina la Yesu ninapangilia sasa mifupa iliyoachana kwenye mwili huo, ninapangilia mishipa iliyoachana kwenye mwili huo, ninapangilia matumbo yaliyoachana kwenye mwili huo, ninapangilia damu iliyoharibika kwenye mwili huo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jaro, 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 mwambie Roho Mtakatifu sasa, anza kupanga kinabii, anza kupanga kinabii, anza kupanga kinabii. Bwana akamwambia Ezekieli, waona nini?
Akasema naona mifupa. Akamwambia Ezekieli, utaendelea kuona mifupa mpaka utakapokubali kutabiri kwa habari ya hiyo mifupa. Bwana akamwambia, we mama, unaona nini? Naona tumbo mchungaji linauma. Utaendelea kuona tumbo linakuuma mpaka utakapokubali kutamka kile Bwana anaona kwa habari ya tumbo lako. Anza kupangilia maisha yako, anza kupangilia tumbo lako kwa jina la Yesu. Reka seke prikasha. Kila mmoja enda mahali pako, kaa kivyako, achana na jirani yako. Sasa ni wakati wa kujaa Roho kwa habari ya kupangilia mambo yaliyoparanganyika kwenye maisha yako, kupangilia mambo yaliyoparanganyika kwenye familia yako, kupangilia mambo yaliyoparanganyika kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninaita jina la Bwana kwa habari ya vijana, kwa habari ya wanaume, kwa habari ya wanawake ambao adui ameziparanganya ndoa, ameziparanganya ndoa, ameziparanganya ndoa, ameparanganya ndoa. Kwa jina la Yesu ninakuamuru, ewe roho mbaya, ewe roho ya elima, ewe roho ya uharibifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ewe roho ya uharibifu, kwa jina la Yesu ninakuamuru, toka, toka kwa binti huyu, toka kwa binti huyu, toka kwa binti huyu, toka kwa binti huyu, vikareka, toka kwa jina la Yesu. Roho iliyoparanganya maisha ya huyu binti, tumbo la huyu binti, fikra za huyu binti, na iamuru leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, rekaseke rikoshetaraba, kila kitu lazima leo kikae kwenye mpangilio, kikae kwenye mpangilio. Kile kilimeharibika narudisha kwenye mpangilio kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ni kazi ya Roho, ni kazi ya Roho kuweka mpangilio kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila kitu ambacho kimekosa utaratibu, kimekosa mpangilio, usiniangalie. Pambana na hali yako, pambana na hali yako, pambana na hali yako. Lazima vijipange. Kusanya, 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 kusanya. Roho asema vikusanye, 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 vikusanye. Kila kitu kinaenda kukaa katika utaratibu, kinaenda kukaa katika utaratibu, kinaenda kukaa kwenye utaratibu. Kila aina ya mvurugano uliosababishwa na adui unaenda kuondoka kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anayapanga upya maisha, anapanga upya familia, anapanga upya uchumi, anapanga upya, anapanga upya, anapanga upya, anapanga upya, anavipanga upya, anavipanga upya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jaa Roho, usinisubiri mimi, kwa jina la Yesu. Rikasheta, rikoseka, rikosika, yakashaka, rikosika, lazima vikae kwenye mpangilio kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yule aliyevuruga maisha yako, usiolewe, usioe miaka zaidi ya 20 leo. Yule aliyevuruga familia yako, musiolewe, musioe. Na waliooa ndoa zinavunjika, na walioolewa ndoa zinavunjika. Hiyo ni kazi ya adui, kuvuruga, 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 kuvuruga ndoa zote zilizovurugwa, ndoa zote zilizovurugwa, chumba zote, chumba zote, uchumba wote uliovurugwa, uliovurugwa, uliovurugwa kwa sababu yoyote, iwe nzuri iwe mbaya, kwa jina la Yesu. Maadamu ni mvurugano, maadamu ni mvurugiko, sio fungu lako, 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 sio fungu lako. Kataa, Jaa Roho, jaa Roho, jaa Roho, jaa Roho. Roho Mtakatifu anapojaa, rikaseta, rikaseta, rikaseta. Anza kunena, anza kunena, anza kunena, anza kunena. Macho yamefumbuka, masikio yamesikia, sasa unaelewa. Anza kujaa, anza kujaa. Mwache Roho Mtakatifu, mwache Roho Mtakatifu afurike, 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 afurike. Anaposhuka, anaposhuka, operation ya kwanza ni kupangilia vitu vilivyoharibika, vitu vilivyoharibiwa, vitu vilivyotibuliwa, vitu vilivyovurugwa, mafaili yaliyovurugwa yanayohusu kazi yako, yanayohusu maisha yako, mafaili yaliyovurugwa, mafaili yaliyochana, hata usomeki, hata usomeki, kila unapoenda haueleweki, afya zilizovurugwa kwa jina la Yesu. Heka sheta, weka mkono juu, sema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, wewe ulikuwa stadi wa kazi, wewe ni stadi wa kazi, wewe ni stadi wa kazi katika kuumbwa kwangu. Naomba leo shuka mahali hapa, jaa tena, jaa tena, jaa tena, kama ulivyojaa, kama ulivyojaa kwenye uso wa nchi, kwenye uso wa nchi iliyokuwa ukiwa, iliyokuwa tupu, wewe ukajaa. Wewe ulipojaa giza likaondoka, giza likaondoka. Naomba leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho yule yule, roho yule yule aliyepangilia dunia iliyoharibika ikawa njema, ikawa nzuri sana, na kila kitu kikaonekana ni kizuri sana, roho huyo ndiye anakaa ndani yangu, ndiye amejaa ndani yangu, ndiye amejaa ndani yangu, ndiye amejaa ndani yangu, ndiye anakaa ndani yangu. He dwells in me. Anakaa ndani yangu, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yangu. Iambie nafsi yako, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yangu. E mauti, e mauti, nguvu yako iko wapi? Mahali pako pako wapi? Kiti chako kiko wapi? Kiti chako kiko wapi? Hakuna, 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 hakuna. Kwa jina la Yesu. Lazima yakae kwenye utaratibu. Wakati wa kuolewa ufanyaje? Uolewe. Wakati wa kupona ufanyaje? Upone. Wakati wa kuinuliwa ufanyaje? Uinuliwe. Wakati wa kutafuta ufanyaje? Upate. Kila kitu kitakaa order. Na nani anaratibu? Roho wa Mungu. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yaliyoandikwa yameandikwa. Amen. Pige Bwana Yesu makofi. Shika sadaka yako nzuri, tumshukuru Bwana. Na leo nimekuambia kanuni ni moja tu, roho yapange maisha yangu. Bwana ayapange upya maisha yako. Bwana ayapangilie maisha yako. Bwana apangilie kazi zako. Bwana apangilie miradi yako. Bwana aipangilie upya familia na afya yako. Bwana apangilie mji wako. Bwana aipangilie upya nyumba yako. Bwana apangilie upya mambo yako. Bwana apangilie kazi za mikono yako. Bwana ayapange maisha yako. Bwana aipange upya familia yako. Bwana upange uzao wako. Bwana upangilie upya mji wako. Bwana upangilie uzao wako. Bwana apange maisha yako. Bwana ayapange upya maisha yako. Bwana akupangilie upya. Bwana akupangilie upya. Bwana apangilie upya maisha yako. Bwana yapange maisha yako. Bwana yapangilie maisha yako. Bwana ipange familia yako. Bwana akupangilie mji wako. Bwana ipangilie nyumba yako. Bwana apangilie shughuli zako. Bwana akupangilie ulivyo. Bwana apangilie familia yako. Bwana yapangilie maisha yako. Bwana apangilie maisha mama huyu. Bwana pangilie familia hii. Bwana pangilia mji huu, pangilie familia hii. Bwana pangilia mambo ya mji huu, pangilia mambo ya familia hii. Kwa jina la Yesu, Bwana akupangilie upya. Bwana akutengeneze upya. Bwana akutengeneze upya. Bwana akutengeneze tena. Bwana akutengeneze upya. Bwana akufinyange tena. Bwana atengeneze mambo yako. Bwana atengeneze mji wako. Bwana ipangilie huduma na maisha yako. Bwana ipangilie huduma na hatima yako. Bwana apangilie upya familia yako. Bwana apangilie mji wako. Bwana apangilie nyumba yako. Bwana apangilie uzao wako. Bwana yapangilie maisha yako. Bwana apangilie maisha yako na familia yako. Bwana apangilie upya maisha yako katika jina la Yesu. Nakutakia baraka tele.